Ambayo Mungu aliyokusudia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu yatokee kwenye maisha yetu, Mungu ameyaficha ndani ya nyakati na majira yake. Yeye Mungu ambaye ni roho, yeye Mungu ambaye haishi, hategemei nyakati na majira, kwa maana nyakati na majira yalianza baada ya yeye kufanya uumbaji. Vile alivyoviumba ndio ameviweka ndani ya nyakati na majira. Kwa hiyo yote aliyokusudia yatokee ndani ya alivyoviumba vimewekwa ndani ya nyakati na nini na majira ya Mungu. Na Mungu alikusudia mambo yatokee in advance, ahead of us, kwa mbele. Hakuna jambo linalomsurprise Mungu. Yote Mungu amekusudia na kuyatangaza mwisho kabla ya nini? Kabla ya mwanzo. Waefeso 1 mstari wa 3 na 4 inasema, hata neema ya wokovu Mungu kuwachagua walio wake, Mungu alishawakusudia hata kabla tujatoka matumboni mwa mama zetu. Paulo ameandika kwenye Warumi sura ya 8 pale mstari wa 28 mpaka 30, alitangulia kutuchagua na kutujua tokea asili, anajua waliokuwa kwake. Wakati Roho wa Mungu anazungumza kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza kwamba kuna kila jambo na kuna kila nyakati hapa chini ya mbingu, hapa chini ya jua, anamaanisha udhihirisho au manifestation ya mambo katika maisha yetu yamefichwa ndani ya majira na nyakati Mungu aliyoyaandaa hapa chini ya jua, hapa duniani. Hakuna kitu kitatokea nje ya nyakati wala majira. Ndio maana kuna umuhimu wa sisi kuyajua nyakati na majira ya Mungu kwenye maisha yetu, maana yote tunayoyahitaji na kuyaomba yapo ndani ya nini? Nyakati na majira ya Mungu. Yesu Kristo akiwa pale Kana na mama yake Maria, wakati mama yake anamlazimisha kwamba divai imeisha, Yesu anamwambia it's none of our business, haituhusu wani kuisha kutokuwepo. Wakati wangu wa kutenda miujiza nini bado hujafika. Yesu wakati huo inasemekana alikuwa na miaka 29. Wakati wa Yesu Kristo, Mungu baba yake aliyokusudia wa yeye kuanza kazi, ilipaswa aanze kazi ya Mungu akiwa na miaka mingapi? Miaka 30. Wakiwa Kana kuna sherehe alikuwa na miaka 29. Akasema wakati wangu wa kutenda miujiza bado hujafika. Una nini wewe mama, wewe mwanamke? Ukisoma kwenye Yohana sura ya 7:30, amesoma msomaji, walipojaribu kumkamata Yesu Kristo, Wayahudi, Mafarisayo na Masadukayo na wale wazee walishindwa kumkamata. Ni kwa sababu wakati wa Yesu Kristo wa kumkamata ulikuwa bado haujafika. Walizozana, wakabishana, si ndio huyu Kristo, si ndio huyu, na tumkamate. Walipojaribu kumkamata walishindwa. Wakati wa yeye kutiwa mikononi mwa adui ulikuwa bado. Ni mpaka chakula cha usiku cha mwisho walichofanya ndipo akawaambia wazi wanafunzi wake, wakati wangu wa mimi kuwekwa mikononi mwa adui umefika, na katikati yenu atatokea msaliti ambaye ni Yuda. Walipotaka kujua ni nani, Yesu akasema, yule nitakayemega tonge langu na kumpa mkononi mwake ndiyo atakayenisaliti. Akamega tonge akampa Yuda. Yuda alipopokea, Biblia inasema roho ya shetani ikamwingia Yuda, akanyanyuka pale pale, akaanza kufanya mipango ya kumsaliti Masihi. Baada ya kupokea tonge mkononi mwa Yesu Kristo, akanyanyuka, roho ya shetani ikamwingia, akaanza kufanya usaliti. Akamwambia wale wakuu, nitakayemkumbatia na kumbusu ndiyo yeye, mkamateni. Akaja akamkumbatia Yesu Kristo, akambusu, wakamkamata. Yule mwanafunzi aliyejaribu kutoa upanga wake katika ala na kukata sikio la yule askari, Yesu akalirudisha, akasema sio wakati wa mapanga sasa hivi. Uwezo wa kumwambia Baba walete malaika ninao. Akamwambia ndiye mimi Kristo mliyekuwa mnamtafuta. Na Biblia inasema wakapigwa chini wote kwa mshtuko, wakalala chini wote.
Akaambia nikamateni. Ndio wakati sahihi wa yeye kwenda kusulubiwa na kuutoa uhai wake na kuutoa kwa ajili ya ukombozi wa dunia nzima. Mambo yote Mungu aliyakusudia kwa mbele. Hata Yuda aliyemsaliti Yesu Kristo, Mungu alimkusudia kwa mbele kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sio mambo yote mabaya yanayotokea ni kwamba ni ya kufanya maombi ya kuyafuta wala kuyaondoa. Mengine yanatimiza unabii, yanatimiza yale Mungu aliyokusudia. Kuna aina ya watu watakuja kwenye maisha yako na kuna aina ya watu wataondoka kwenye maisha yako. Kuna aina ya watu watafanya hichi kwenye maisha yako na kuna aina ya watu watafanya vile kwenye maisha yako. Wote wamekusudiwa kwa mbele, sio surprise, ili kutimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu.